Gavana Wavinya Ndeti alisema lengo lake kuu limekuwa kumaliza mzozo wa ardhi kwa kutoa hati miliki kwa wakazi wa eneo la Katheka Kai ili wajiendeleze bila matatizo.
The correct person, the right person will be given their title deed. Wewe kama uliuza shamba yako na unataka kuleta fitina, wale wako na mashamba wasipatiwe title deed, tafadhali. Tutani.
Na vile mmeelezwa, hii ni ile siku Mwenyezi Mungu alitupangia. Babu zenu na wale wengine walikuwa mbele yao walijaribu, maneno iliwashinda, si ni kweli? Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alipanga ya kwamba kupitia gavana, mheshimiwa wenyu na viongozi wenu na serikali yetu tukufu, siku hii ya leo ndio hii mambo ya title deed itaisha.
Because tumekuwa every other time tunakutana hapa na kilio chetu kimekuwa title deeds.
Gavana Wavinya aliongeza bwawa la maji la Mivongoni ambalo limetengewa ardhi eneo hilo litasuluhisha swala la uhaba wa maji ambao umekuwa ukikumba mitaa ya mji wa Machakos.
Public utilities ziwachanwe nazo. Kwanza hata nataka moja, hii budget ya hii mwaka nianze kuwajengea hospitali. Kwa hivyo ukiongea na wao Madam Commissioner, utilities zote na hao watu wa ofisi yangu ya lands, utilities zote tupatiwe to plan, because we must plan for these public utilities. Na tukuje tuongee na wao watuambie ni nini hawana hapa.
Kwa upande wa matukio yanayoendelea humu nchini, Gavana Wavinya aliwarai Wakenya kutoa malalamishi yao kuhusu gharama ya juu ya maisha bila kushiriki uharibifu wa mali.
Watu wamekuja, hiyo nimeambia ni watu walikuwa wamevaa hata hoods na walikuwa wanatembea tano tano, ndio wamekuja kuleta shida hapa. Mimi sitaki vitu za watu wangu ziharibiwe. Life is very tough. Watu wafanye maandamano yao bila kushika vitu za watu. Kwa nini watu wanashika vitu za watu?
Anthony Muthiani, Undugu TV.